Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuliahirisha Bunge mpaka tarehe aliyoitaja waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda.
Bunge limehitimishwa baada ya kuketi kwa zaidi ya siku 85 za vuta ni kuvute za kujenga hoja mbalimbali, kujadiliwa na kupitishwa kwa baadhi ya miswada ya sheria. Moja ya azimio lililoleta gumzo katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ni la makubaliano ya uendeshaji wa maeneo ya bandari nchini kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kupitia kampuni ya DP World, swala ambalo Waziri Mkuu analitolea ufafanuzi katika hotuba yake ya kuahirisha Bunge.
Serikali yetu sikivu inawahakikishia Watanzania maoni na ushauri mliotupa waheshimiwa wabunge, wananchi na wadau ambao mmetushiriki kutoa maoni yenu mbalimbali, nataka niwahakikishie tutayazingatia. Aidha, serikali itahakikisha kuwa mikataba ya utekelezaji itakayoingiwa itazingatia maslahi ya nchi na kuleta manufaa kwa taifa letu. Na kwa msingi huo, nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iendelee kuratibu utoaji wa elimu na ufafanuzi wa hoja za wananchi kuhusu makubaliano na mikataba ili utofauti wa hatua hizi mbili uweze kuwa wazi kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwasihi waheshimiwa wabunge na wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali na kutambua dhamira yetu ya dhati ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitumie pia nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania wenzangu, tusiruhusu mgawanyiko wa aina yoyote ile tunapotoa maoni yetu kuhusu uwekezaji wa aina yoyote ile nchini.
Ni hotuba iliyokuwa na ufafanuzi wa baadhi ya masuala na maelekezo kwa taasisi ambazo zimekuwa zikichelewesha malipo au kutolipia kabisa huduma wanazozipata kutoka taasisi nyingine za serikali ikiwemo huduma za maji, umeme, simu, pango na ujenzi, na hivyo kuathiri utendaji wa taasisi husika.
Baadhi ya taasisi zimekuwa zikichelewesha malipo au kutolipa kabisa huduma wanazozipata kutoka taasisi nyingine za serikali ikiwemo huduma za maji, umeme, simu, pango na ujenzi, na hivyo kuathiri utendaji wa taasisi husika. Nazielekeza taasisi zote za serikali kulipia huduma hizo wanazopata kutoka taasisi nyingine ikiwemo shirika la umeme TANESCO, shirika mawasiliano TCCL, shirika la nyumba la taifa NHCL, wakala wa majengo TBA na mamlaka za maji ifikapo tarehe 30 Septemba 2023 ili kuepusha kukwamisha utendaji wa taasisi zetu.
Mikopo ya asilimia 10 inayotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka katika halmashauri nalo likatolewa ufafanuzi.
Itakumbukwa kuwa wakati tukiendelea na bunge hili la bajeti, serikali ilisitisha kwa muda utoaji wa mikopo inayotokana na asilimia 10 za mapato ya ndani ya halmashauri ili kuweka utaratibu mpya ambao utawezesha serikali kupata mrejesho wa mikopo hiyo kama inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha hilo, serikali iliunda kikosi kazi cha wataalamu ili kifanye kazi ya kuandaa mapendekezo ya utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo na urejeshaji wa fedha hizo za mikopo.
Jambo lingine ambalo Waziri Mkuu amelisisitiza ni taasisi za serikali kuhakikisha zinalipa fidia kwa wananchi ambao zinachukua maeneo yao. Huu ulikuwa ni mkutano wa 11 wa Bunge. Mkutano mwingine wa 12 unatarajiwa kuanza Agosti 29 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.